Sikia mbiu, Yesu huokoa, utangazeni kote, Yesu.
173. Nataka tuimbe fungu la kwanza na fungu la mwisho kwa kutafakari, ndipo tuingie kwenye somo la leo. Namba 173, fungu la kwanza na la mwisho. Kuna vitu ambavyo nahitaji tuvitafakari kabla ya kuingia somo la leo. No, tuimbe fungu la tatu peke yake, samahani. Fungu la tatu peke yake, alafu na chorus. Mpaka akija. Tukiimba chorus piga magoti. Tunapoimba chorus piga magoti. Tumepiga magoti kwako ee Mungu, hatujui saa. Tumepiga magoti kwako uliye mfalme wa falme, maana sisi ni binadamu, hatuna ufahamu wa kujua saa, ni siri yako. Ila tufundishe kwa somo la leo, tujue nini cha kufanya. Tulipoenda mbali nawe turejeshe tena, tulipokosea ukatuoshe kwa damu. Masikio ambayo yamewekewa uchafu ili yasisikie neno lako ukayatakase sasa. Tawala anga, tawala kila kitu, ili kila atakayesikia neno hili limsogeze karibu na msalaba wa Kalvari. Asiinuliwe mtu ila uinuliwe wewe. Nani mwenye nguvu kama wewe? Pokea sifa. Uwe nasi tunapoanza somo hili, kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Somo la leo linasema siku za Nuhu na siku zetu. Wiki hii tumeyaangalia haya mambo vizuri, na ninaamini Roho Mtakatifu alikusudia ibada ya leo tuweze kuyasema haya tena. Siku za Nuhu na siku zetu. Nadhani ikiwa umeangalia mwongozo wa kujifunza Biblia katika mwishilio wa siku ya Ijumaa, ilitengenezwa summary fupi ya kutuonyesha jinsi hizi siku mbili zinavyofanana. Ukitazama katika Biblia, Yesu alituonya ya kwamba kuna vitu tukivitazama tutajua kwamba tumekaribia mwisho wa wakati kwa kiasi gani. Na wimbo wetu unasema ya kwamba katika vitu ambavyo tunatakiwa kuvifanya wakati wa mwisho ni kuomba, kukesha daima. Neno kukesha ambalo limetumika pale haina maana ya kwamba kukaa usiku mzima bila kulala, lakini inamaanisha kuwa makini, watch, kuwa makini, kuangalia. Lakini pia anasema tutasoma ishara, tutaomba na tutafanya kazi mpaka akija. Kwa nini lisemwe hivi? Ni kwa sababu baadhi wamepotoka wanapojua kwamba Yesu anakuja haraka sana, Kuna vitu wanaacha kuvifanya, mojawapo ni kufanya kazi. Wanaacha kufanya kazi wakijua kwa sababu Yesu anakuja, basi tusifanye kazi. Wanaacha kupeleka watoto shule wakijua kwamba Yesu anakuja haraka sana, hakuna haja ya kusoma. Najua kuna baadhi wana hizo itikadi, zipo kabisa, lakini tutakesha, tutakuwa macho, tutaomba daima, tutafanya kazi mpaka akija, kazi za kiuchumi na kazi ya kwake Yesu. Hakuna sababu yoyote ya kuacha kufanya kazi. Kwa nini? Mahesabu ya kimungu na mahesabu ya kwetu ni mahesabu mawili tofauti kabisa. Yeye kwake anasema siku moja inaweza kuwa sawa na miaka 1000, na miaka 1000 ni sawa na siku. Kwa usije ukakariri yoyote vile, anaweza akacheza popote hapo, lakini bado ukweli uko pale pale, anakuja haraka sana. Hata kama akitokea sasa hivi hapa, hatuna cha kumlaumu. Kila ishara tumeiona, ni kana kwamba tu tunamalizia. Na Yesu ana tabia moja ambayo kama hujamuelewa uweze kumuelewa. Hataki mwenye dhambi yeyote apotee. Haleluya. Kwa hiyo kwenye kile chumba cha rehema ambapo yupo akituombea sisi, tunatumia lugha akituombea, lakini lugha ya kibinadamu kiukweli ni lugha ya sisi kuelewa, lakini maana halisi ni kwamba akitupatanisha na nafsi yake mwenyewe. Anapofanya upatanisho, kitu kitakachomtoa pale ni moshi. Ukisoma unabii vizuri, moshi, kile chumba kitajaa moshi ili atoke. Kwa nini kinajaa moshi? Ni kwa sababu kila saa akiambiwa atoke, amemuona mtu China ambaye hajampokea. Anasema ngoja nisubiri kidogo. Kila akisema nitoke, anamuona kuna mtu yuko Dodoma hajampokea bado. Kwa inabidi aendelee tena kufanya upatanisho ili ikiwezekana yule mtu aweze kuokolewa, na inabidi atolewe kwa njia ya moshi. Sasa fungua kitabu cha Mathayo sura ya 24. Mathayo sura ya 24. Ukifika hapo sema amina. Kama hujafika sema nisubiri. Mathayo sura ya 24. 24. Ukifika hapo sema amina. Lakini juu ya siku au saa, nasoma Kiswahili cha kisasa. Lakini juu ya siku au saa hiyo hakuna mtu aijuaye itakuja lini. Kiswahili cha kisasa hicho. Wala malaika wa mbinguni wala mwana, Baba peke yake ndiye ajuaye. Sitatumia muda mwingi kujadili migogoro ya kithiolojia katika fungu hili. Natarajia tuipeleke zaidi katika masuala ya kiroho zaidi. Nikiwa na maana kwamba wako baadhi ya watu wana maswali mengi wanauliza, wanasema sasa ikiwa Yesu ni Mungu inakuwaje asijue siku? Alafu anasema Baba pekee ndiye ambaye anajua. Hiyo ni migogoro ya kithiolojia ambayo sitaki kuijadili, lakini kwa haraka sana ili wewe isikusumbue ni kwamba tunaongelea Mungu aliyefanyika mwili, yani Yesu alifanyika mwanadamu. Na katika kufanyika mwanadamu kwake ana kofia mbili. Ana kofia ya ubinadamu, ana kofia ya uungu. Katika hizi kofia ukisoma maandiko lazima ujue anaongelea akiwa amevaa kofia gani. Katika kofia ya uungu anajua kila kitu. Haleluya. Haleluya. Katika kofia ya ubinadamu ana mipaka. Tusiingie huko, lakini na kazi ya hili, hakuna mtu yeyote ambaye anajua saa wala siku. Yako mahesabu mengi nayasikia mitandaoni. Walianza kutabiri 2015 ikagoma. Wakaenda sio 2000 na ngapi ikagoma. Sasa hivi ukiangalia mahesabu ya kalenda ya watu wanaitwa Mayan pamoja na wengine wengine wanasema 2030. Mimi nawaambia hatujui wala siku. Hata hivyo, nani ana ushahidi wa kutosha ya kwamba mahesabu ya miaka tunayopiga sasa hivi ndiyo yaliyoanza tangu dunia kuumbwa au haikuanza? Hujanielewa. Nataka nikutoe nje ya box. Mwaka una siku ngapi? 300 na nini? Hiyo robo ndio ngapi? Nataka uendelee zaidi hapo ili usije ukaingia katika mgogoro wa kupiga mahesabu. Hakuna anayejua saa. Miezi ambayo tunaitumia sisi, kuna mwezi una siku 30.
Sawa sawa? Mwingine? Mwingine? Nani ambaye anakadiria hizi siku kwamba huu mwezi sasa ndio? Nani mwenye hati miliki haya mahesabu anayetupangia? Ukifika hapo na vitu vingine vyote utaanza tena kwenye mgogoro wa siku ina masaa 24. Tuko sawa sawa? Ukisema masaa 24, kuna watu ambao wanakaa karibia masaa 18 jua linawaka. Nao wanapigaje mahesabu? Ndipo tunaishia kusema anayejua haya mambo ni nani? Ni Mungu mwenyewe. Fungu la 37. Fungu la 37 nitasoma pia Kiswahili cha kisasa. Kwa maana kama ilivyokuwa nyakati za Noa, ndivyo itakavyokuwa kuja kwake mwana wa mtu. Maana nyakati hizo kabla ya gharika kuu, zingatia sana neno kabla ya kitu gani? Ya gharika kuu. Kwa hiyo kama tunaweza kuangalia maisha ya kabla ya gharika kuu, tunaweza kutabiri angalau kuangalia nini kinachoendelea. Kabla ya gharika kuu, watu walikuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, mpaka Noa alipoingia ndani ya ile safina. Hawakujua kuna nini mpaka ile gharika ilipotokea ikawakumba wote. Ndivyo itakavyokuwa wakati wa mwana wa mtu atakavyokuja. Nina series mbili kwenye mtandao unaweza ukaziona za kabla ya gharika nini kilitokea. Kwa hiyo leo nitagusa tu mambo kadhaa muhimu na machache, ukiweza unaweza ukaangalia kule zaidi. Lakini kabla ya gharika maisha yalikuwaje? Ni kitu cha msingi sana. Umeona kwenye lesoni yako kidogo. Lakini cha kwanza ambacho nimekirudia mara kwa mara, teknolojia ilikuwa ya juu kuliko ya sasa hivi. Yaani hivi tunavyoongea hatuna teknolojia ya kutisha wakati ule. Tunaweza kujidai tumevumbua vitu, lakini sisi wale jamaa wakifufuka watuone. Ni sawa na wewe ukimwona mtoto wako akichezea vitoi na kutengeneza vifuu vile ndio vya kupikia. Hujanielewa? Yaani hizi simu janja watu wanasema ni janja kabisa. Wale jamaa wakifufuka watuone wanasema hawa nao wanafanya vitu vya kitoto. Teknoloji ilikuwa juu kabisa sana. Kuna wachimba dhahabu mko hapa ambao mnanisikiliza. Tuna mashine tunatumia za kuchimbia dhahabu na kushuka chini sasa hivi. South Africa wamekiri ya kwamba kuna baadhi ya mashimo ambao wameyaona wanasema yalikuwepo tangu zamani, ila wanakiri teknoloji ya sasa hatuwezi kuchimba kama hayo. Lakini nyinyi wachimba dhahabu mnaonisikiliza, kuna aina ya dhahabu ambayo katika kuchimba kwenu unaweza kukutana nayo na ukitazama ni kana kwamba ilitengenezwa tayari tayari. Yaani ni kama tu vitofali hivi, viko sawa, tayari viko tu. Nani aliyevitengeneza? Maana process mpaka upate dhahabu kuna vitu vingi unapitia. Nani aliweza kufanya hivi? Kuna maswali mengi sana. Archaeologists wameendelea kuvumbua mambo ya kale, wamegundua vitu vingi sana. Baadhi ya vitu ambavyo wameviona ni kwamba kuna wanyama au viumbe ambao wameona ni wakubwa kuliko viumbe wa kwetu. Nilikuwa nashangaa kuna aina fulani, mtanisaidia kwa majina tunavyomfahamu, kuna aina fulani ya mdudu ambaye anapenda sana kukaa maeneo yenye maji, ana mabawa yake kama mawili, ana sura kama helikopta kidogo, lakini hapa ana rangi kama ya blue. Mmeanza kumfahamu ile mdudu eh? Sasa jina lake unamjua wewe mwenyewe. Mimi namjua kwa Kipare tu. Kwa Kiswahili sijui. Wakati wanavumbua waligundua mmoja ambaye walivyoangalia kutoka ubawa wa mwisho hadi ubawa wa mwisho ni futi 6. Sio kitu kidogo. Hapo sijaongelea habari ya dinosaur, ambao baadhi walifikiri dinosaur ni story za kutungwa. Hizi movie mnazoziona nyingi sana, hata hizi za mapenzi ambazo hazina maana yoyote. Hizi movie ambazo wanatengeneza Hollywood nyingi ni message inatumwa kwa dunia kwamba kuna kitu fulani, kaa chonjo. Walizalisha Contagion movie kabla ya corona kutokea, miaka 9 kabla ya corona. Lakini ukiangalia Contagion, kila kitu ambacho kimetokea kipo kwenye Contagion. Kila kitu kiko hapo. Kwa kuna vitu ukiviangalia utafikiri kama ni movie, lakini jamaa wanakuonyesha kitu ambacho ni kweli kilikuwepo. Sasa sikiliza, dinosaur ambaye huenda hapa kwetu pia alikuwepo, maana wameangalia kule Mtwara, kama sijakosea, kuna baadhi ya mifupa dinosaur imeonekana.
Lakini ni mkubwa kiasi kwamba inaaminika kwamba dinosaur mmoja mlo wake wa siku anakula tembo mmoja wa wakati wetu kwa siku. Je, angekuwepo leo ingekuwaje? Mnalisikia tu linagonga hapo kanisani hapo, yaani hapo nje hapo. Na mhubiri ndio umetoka kuhubiri imani. Mumtegemee Mungu. Kuna baadhi nitakuthibitishia hapa katika ushahidi wa kisayansi wa roho ya unabii na mengineyo. Lakini walikuwa na uwezo, wanabiolojia mnisikilize hapa, walikuwa na uwezo wa kuchanganya mbegu ya mnyama mwingine na mwingine, aina mbili tofauti, na kuzalisha kiumbe ambayo nikisema mnyama namaanisha kwamba wa spishi tofauti kabisa, ambayo biology ya leo inakataa. Ukimwambia mwanabiolojia kwamba una uwezo wa kuchukua bata ukachanganya na kondoo ukatoa kitu, anakuambia hicho kitu akifanya nini? Hakiwezekani. Lakini zama hizo waliweza, na evidence zipo za kisayansi na za kidini. Ellen White aliandika miaka mingi iliyopita, wakati anatoa maandishi yake, wanasayansi walimbeza, wakasema mwanamke anaongea vitu ambavyo haviwezekani. Archaeologists walivyoendelea kuchimba, wanasema tumeona hivyo vitu vina ushahidi wa kisayansi. Huyu mama alivionaonaje? Ndio sababu nawaambieni, ukimkataa kwamba sio nabii, mimi sina shida na wewe, lakini utaniambia mtu wa darasa la tatu aliyekuwa na ugonjwa ambaye alipigwa jiwe ana uwezo gani wa kuandika vitu kama hivi ambao sayansi inakuja kuprove leo miaka mingi baadaye? Lazima alikuwa na nguvu ya ziada ambayo si ya kawaida. Anasema hivi, watu walikuwa wakila na kunywa. Nitajikita hapa kidogo. Anapoongelea wakila na kunywa, hiyo sentensi tukiamua kuidadavua tunaweza kuidadavua katika mkutano wa wiki ngapi? Tatu. Neno tu wakila na kunywa ina upana mkubwa sana, ambayo ukitazama wakati wake na leo vimetokea hivyo hivyo. Idadi ya watu iliongezeka, kulikuwa na watu wengi sana, na leo tunaona kwamba kuna idadi kubwa ya watu. Ndiyo sababu baadhi ya watu ambao wanaitwa conspiracy theorist wanaamini ya kwamba kuna mkakati wa kimakusudi wa kupunguza idadi ya watu. Ukiuliza kwa nini, nakwambia watu ni wengi kuliko vile ambavyo vinazalishwa. Kwa hiyo chakula kinakuwa ni changamoto. Tunaposema wakila na kunywa, ina maana ya kwamba pamoja na kwamba idadi iliongezeka, lakini chakula hakikukosekana. Utasema sasa hiyo ina maana gani? Na leo idadi ni kubwa, chakula hakijakosekana. Ni kwa nini? Wamevumbua mtindo mpya ambao umekatazwa katika Biblia, nitakuonyesha leo, wa kuzalisha chakula kwa kutumia mfumo wa GMO, genetic modification, kwamba badala ya kusubiri embe kwa muda wa miaka 10, leo wana uwezo wa kukutengenezea embe kwa muda wa miaka 3. Nenda kaangalie maembe ambayo tunanunua huko, yana majina mengi. Kuna embe ambalo ukilitazama linafanana na apple. Ukiuliza kwa nini, nakwambia wamechukua genes ya apple, wakachukua na gene ya embe, wakazichanganya pamoja, wakazalisha embe tamu zuri. Yani hata hivi ninavyoliongea nasikia mate yanatoka. Na wanasayansi ukiwaambia hii kitu sio sawa, wanakuambia nyie watu wa dini mnakosea mkisema sio sawa, kwa sababu idadi ni kubwa, hatuwezi kusubiri maembe mti mkubwa miaka mingi. Sema hii ndiyo njia nzuri ya kuongeza mazao. Usione kwamba hatubishani nao katika masuala haya. Si tukiwaambia hii haifai, wanasema inafaa, lazima itumike leo. Hata wewe ni shahidi. Muhindi ulioutumia miaka mingi iliyopita kwa wazee wangu kama mzee Kuboja hapa, sio ambao tunatumia leo. Ukienda kuangalia muhindi wa wakati ule unachomwa hapa, harufu unaisikia pale. Mimi nimekuwa katika mazingira, bibi yangu na babu walikuwa wanatunza mbegu za mahindi kwa kuziweka jikoni juu pale. Tunaziona zimening'inizwa, moto unakokwa hapa chini, wanapika. Ukimuuliza anasema hii ni ya mbegu. Leo hatuwezi kufanya hivyo tena. Ukiotesha mara moja inakulazimu kununua tena msimu ujao.
Yote haya unaweza kusema mchungaji, ana uhusiano gani kidini? Naomba Roho Mtakatifu akusaidie ili uelewe ninachokisema, maana sio cha kibinadamu zaidi, ni cha kiroho zaidi. Chakula unachokula kinaathiri mambo yako ya kiroho. Kwa usije ukachukulia rahisi tu kusema naweza nikala chochote, nakula tu. Nyi angalieni leo uwezo wetu wa kufikiri umeshuka. Nikisema kufikiri namaanisha nini? Mliosoma lugha ya mkoloni namaanisha reasoning capacity, kureason, kuchanganua mambo umeshuka. Mtu anaweza kuibuka na lolote lolote lile na likakubalika, yaani hakuna shida yoyote, watu hawa reason. Kwa nini? Lengo ni hili, huko tunakoenda tusaidiwe kufikiri na watu wengine watufanyie maamuzi wao. Mungu atusaidie sana. Ushahidi wa kibiblia huko wa kutosha kabisa. Sikiliza, una habari kwamba Torati imekataza hii GMO, genetic modification, kitabu cha Torati 19:19. Na nitakuonyesha mchezo uliochezwa katika hilo fungu katika lugha ili kufanya usishtuke nini kimebebwa humo ndani. Naomba mtu mmoja anisomee kwenye Kiswahili cha kawaida, hakuna shida, nitakirudia ili walioko mbali wasikie. Nataka tuangalie Viswahili viwili, cha kisasa na kile kingine, alafu uone. Ndio maana msomaji yeyote wa Biblia usipendelee toleo moja, kuwa na matoleo mengi ili kupata ukweli. Mmoja tu anaweza akasema nisomee hapo kwa sauti kubwa, mimi nitarudia. Torati 19:19 kama sijakosea. Kuna mmoja amefika hapo? Oh, samahani, ni Walawi 19:19. Ina maana kanisa zima hakuna ambaye amefika.
Walawi 19:19.
Ehe, haya, ngoja amepata yule bwana. Soma.
Neno la Mungu linasema, mtazishika amri zangu,
Mtazishika amri zangu,
usiwaache wanyama wako wa mfugo wakazaana kwa namna mbalimbali.
Stop. Ini cross breeding. Ina maana anapoonya hapo hicho kitu kilikuwepo tangu zamani. Wanyama wa aina mbalimbali waliachwa wakazalishwa. Mungu anasema usiache hicho kitu, hakiruhusiwi. Tuko sawa sawa? Hairuhusiwi kabisa. Mungu amekataa hiyo. Endelea kidogo ndugu yangu.
Usipande shamba lako mbegu za namna mbili pamoja.
Sasa sikiliza jinsi ambavyo yaani lugha imechezewa hapo vizuri. Anasema usiache shamba lako likawa na mbegu za aina ngapi? Usipande. Ametumia neno, hebu rudia tena ndugu yangu hapo ili nitumie Kiswahili ambacho kimetumika vizuri.
Usipande shamba lako mbegu za namna mbili pamoja.
Ishi hapo. Unajua ukisikia hii sentence kwa haraka utadhani anaongelea habari ya kupanda maharage na kwenye shamba hili. Ndio mchezo wa lugha niliokuambia hapo, ambao lugha ilichezwa hapo. Nenda Kiswahili cha kisasa kama umepata, alafu tuende Kiingereza kote uone jinsi ambavyo lugha bado inapoteza maana yake. Mwisho tutarudi katika asilia, alivyokuwa anaongea hivyo alikuwa anamaanisha nini, ndipo tuelewe kwamba usipokuwa makini, kumbuka pale anasema tutasoma ishara lakini tutakuwa makini pia. Haleluya. Kuwa makini sana. Soma Kiswahili cha kisasa fungu hilo hilo.
Ya kupasa kuyashika masharti yangu.
Ya kupasa kuyashika nini? Masharti. Stop hapo. Msabato akisoma hilo fungu katika Kiswahili cha zamani, anaposema amri zangu anafikiria amri 10. Lakini kumbe Mungu anasema ya kupasa kuyashika nini? Masharti yangu. Na moja wapo masharti ndio hayo. Endelea sasa.
Usiache mifugo yako ipandwe na wanyama wa aina nyingine.
Umesikia sasa? Usiache mifugo yako ipandwe na wanyama wa aina nyingine. Usiruhusu hicho kitu, hakiruhusiwi kabisa. Endelea.
Shambani mwako usipande mbegu za aina mbili.
Shambani mwako usipande mbegu za aina mbili. Achia tu hapo ndugu yangu. Mpaka hapo ukilitazama hilo fungu ni kana kwamba linaongelea habari ya aina mbili. Tuko sawa sawa? Twende kwenye Kiebrania sasa, usikilize kile ambacho kinasemwa, tuone kwamba hivi tulitafsiri sahihi. Sitaki kusoma ile sentensi yote kwa lugha ya kwao, lakini sikiliza. Huenda nikisoma ndipo tutapata, akili yangu itaipata vizuri kuliko hivyo. Anasema tishmor chukotai turbia kilaim, aina mbili. Kilaim ni aina mbili.
Lakini inapotumika aina mbili ina maana gani? Anapoenda katika mbegu ametumia kilaim tena. Ukishaona im katika lugha ya wenzetu hiyo ni kama vile s kwenye Kiingereza, Yerushalayim, yani kana kwamba hiyo miji ni nini? Ni mingi. Kwa hiyo unapoona popote katika neno la Kiebrania imu imewekwa, ina maana kwamba wingi, za aina nyingi. Sasa lazima uangalie anaposema kilaim maana yake ni nini. Kwa lugha ya haraka haraka ya tafsiri ya haraka anasema ni mchanganyiko wa jini mbili na kutengeneza moja. Ni mchanganyiko wa vinasaba vingapi ili kutoa mbegu ya aina. Anasema usifanye hivyo. Sasa ukibishana na Mungu ni juu yako wewe mwenyewe. Wanabiolojia wanakubali kabisa, wale ambao wamekubali kusema ukweli wanasema hivi, ni kana kwamba DNA ya kwetu iliumbwa kutambua mazao asili. Kwa hiyo mara yanapoingia mwilini kwa njia ya chakula, wanasema DNA au vinasaba vyetu vinatoa amri ya kupokea na kuchakata ili itengenezwe kwa faida yetu. Wanasema hivi, kila tunapoingiza GMO, genetic modification, hiyo inapoingia, anasema jini zetu zinatambua ya kwamba baadhi ya material ya kinachoingia hayakubaliani na sisi. Anasema hivyo inachukua ambacho inatambua, lakini isichokitambua hukifanya kuwa adui. Ndio maana kansa zimezidi. Sasa hivi tuna tatizo kubwa la magonjwa yanaitwa dementia na Alzheimer, ambayo moja dalili yake kubwa ni upotevu wa kumbukumbu. Unaweza kukuta mtu anakupa story vizuri kabisa kwamba bwana yani tulipofika Dar es Salaam kwenye ATAPE, si ndio tumetokea juzi eh? Akaja yule jamaa kutoka Mtongani, anakumbuka ilikuwa ni ATAPE, anakumbuka jamaa alitoka Mtongani, ila jina la jamaa sasa nani sasa anakufokea wewe anayekusimulia mliyekuwepo na wewe humkumbuki. Sasa kama mimi wewe mwenyewe umeshinda kukumbuka, mbona unanifokea mimi? Hukumbuki yule alivaa nguo nyeusi? Walivaa wengi siku hiyo. Kizazi ambacho nakirumia sana ni kinachopanda sasa hivi. Hawana uwezo wa kufanya hisabati, mathematics, kutoka kichwani. Hata hapa nikawashtukiza pop, nikawaambia jamani, 270 mara 8 toa 13, utafungua simu yako angalia calculator. Na kila kukicha wanavumbua vitu vingi sana. Wamevumbua app ambayo una download kwenye simu yako, pakiwa na swali la hisabati. Nitolee mfano wa zile hesabu zangu ambazo mimi naziweza sana. Kila mmoja anaweza kwake ambazo anaziweza sana. Quadratic equation. Unachukua tu simu yako, unabonyeza ile app, unamulika lile swali, inakokotoa yenyewe. Kwa hiyo kazi yako ni kunakili pap, unaandika habari imeisha. Ndicho kizazi mzee Kuboja hicho ambacho tunakikuza sasa, ambacho miaka yenu mkisoma sekondari hapakuwa na habari ya scientific calculator, ila leo ni requirement. Dr. Mark Hyman ambaye nimemsema sana kwa wale ambao wanafuatilia mada zake, pamoja na mwingine aliyefanya utafiti kule Harvard University, wanasema wamegundua kwamba kuna mkakati wa kimakusudi wa kuweka aina fulani ya chemical katika vyakula tunavyotumia vya kiwandani ili kuongeza hamu ya kula kile chakula, ili tuongeze mapato ya viwanda husika. Ndio sababu ukimuuliza mtu kwa akili ya kawaida kabisa, soda inakusaidia nini? Anakuambia kwa kweli sijui, ila nina hamu ya Coca. Tena nakwambia Coca ya nini? Na walivyoanza kusikia makanisani wanahubiriwa, naambiwa Coca, Pepsi zina kafeini, epukeni vitu kama hivyo. Akasema basi kuna ile ya Kisabato.
Fanta, Mirinda, sijui na nini, vitu kama hivyo. Na tukivisema mimbarani wanasema kwa nini mnaongelea masuala haya? Hamjui iko hivi. Afya ya mwili na afya ya kiroho vinapelekana. Huwezi kuvitenganisha hivi. Na nilisema kila nikipata fursa ya kuongea na watu kama ninyi, lazima hili nilisemee. Jifunze kitu kinaitwa kujitawala, self control. Na self control usije ukadhani kwamba inashuka tu, ni mazoezi. Lazima uifanyie mazoezi. Usije ukasema mbona wengine wanaweza, hawakuweza usiku mmoja. Jifunze self control. Na njia nzuri ya kujifunza kujitawala ni kufunga. Haleluya. Ni kufunga. Jizoezeshe kidogo kidogo. Kama umezoea kula mara nyingi, anza kupunguza milo kidogo kidogo, punguza tu. Huna haja ya kufunga siku 3 mfululizo, unaweza usiweze, lakini anza kidogo kidogo tu. Kama ndio wale ambao mnakula kama wazungu, anakula asubuhi, ikifika saa 5 pale ofisini kuna kachakula kanaletwa kidogo, alafu kitoka hapo tena saa 7 kuna chakula, alafu kuna sijui snack, alafu ndio baadaye kuna kile cha jioni. Vipunguze vitu kama hivyo. Punguza. Na hamu ya chakula ikija, icommand, iamrishe. Una mamlaka ya kuiamrisha wewe. Iambie unanilazimisha kula, lakini nimesema no. Sili. Wale wenzangu ambao mko hapa ambao matumbo yenu hayaingii upepo, anza kufanyia mazoezi hii. Jitawale. Unatoka Dodoma unakwenda Dar es Salaam, umepanda basi. Asubuhi ulipata breakfast nyumbani, uliwahi kabisa ukamwambia nitengenezeni mapema. Unafika Morogoro, watu wanashuka kula na wewe unafanya nini? Unashuka. Sasa shida nikiongea hivyo naambia, we mpare unabana matumizi. Hapa sio hoja ya matumizi hapa. Nini cha maana? Mtu anashuka, unaona, nipe hiyo na hiyo. Weka pilipili kabisa. Huwa najiuliza, tukiwa kwenye kazi zetu tuko bize, si kuna wakati tunaweza kukaa kuanzia asubuhi mpaka jioni na hujala? Kutoka Dodoma hadi Dar imekushinda. Haya nayoyaongea kama ukiyafanyia kazi yatakusaidia. Haleluya. Najua hata kwenye imani yangu hii ambayo mnaamini hii, tuna malumbano makundi mawili. Dada yangu Dr. Rafiki nilikuwa namwambia hapo, tutaendelea kulumbana mpaka mwisho, makundi mawili, wala nyama na wasiokula nyama, mpaka kesho tutalumbana tu. Lakini nataka niwaambieni hivi, usije ukajidanganya. Ukienda katika mfumo wa nyama kuna ubaya wake uliopo mwingi. Maana sasa hivi tuna wanyama ambao zamani tulikuwa tumezoea kuku ana muda mrefu, sasa hivi kuna kuku wa miezi mingapi? Mitatu. GMO zote hizo. Ukienda kwenye mayai hivyo hivyo. Wewe ambao unakimbilia kwenye mimea, na mimi nakwambia songa mbele na mimea yako, sina tabu nayo, lakini elewa katika mimea kuna GMO pia. Utaniambia nitakimbilia protini ya soya, na mimi nakwambia unaijua soya wewe? Soya halisi zimebakia chache tena kwa royal families. Zilizo nyingi ni GMO. Na nenda ukaangalie vizuri, ili iweze kuwa nyingi na kupanda namna ile, wanaishtua kwa homoni ya estrogen. Kwa hiyo unapotumia unapata estrogen nyingi kabisa katika mwili wako. Na mwanaume yote aliyoko hapa, king homoni ya kwetu ni testosterone. Kwa hiyo ukiongeza cortisol una suppress, ukiongeza estrogen unashusha tena na testosterone. Kwa hiyo kama unaendelea kuishusha, unaongeza estrogen, unakuwa na homoni ya kike. Kwa hiyo songa mbele na mimea, songa. Nimesema katika makundi mawili hakuna wa kumringia mwenzake, kote pamevamiwa. Sasa unasema suluhisho ni nini?
Rudi katika vitabu vyenu mkavisome vizuri. Vitabu vyenu vimeandika haya kabla hajatokea, ya kwamba turudi katika vitu vya asili. Ukisikia vitu vya asili unakimbilia tu kwenye mimea. Vitu vya asili maana yake ni nini? Vile ambavyo ni original vya kimungu. Haleluya, haleluya. Sikia hii, kama itakusaidia basi ukaitumie katika maisha yako. Sikiliza hii nikusomee kidogo ambacho kinaendelea duniani sasa hivi. Ukiongea watu wanaweza wakasema mbona kama hicho kitu sio halisi, lakini sikiliza maneno haya. Nitasoma kwa lugha ya mkoloni alafu nitafasiri kwa lugha ya kwetu. Mnaoandika dondoo zile za roho ya unabii, andika kitabu cha Patriarchs and Prophets ukurasa wa 82 na 83. Nimeisoma hii zaidi ya mara 4 nikirudia katika hili somo, nataka ingie katika akili ya kila mmoja wetu. Sikiliza, hao watu wa zama hizo, Biblia pale ukisoma kwenye Mwanzo anasema uovu uliongezeka. Tuko sawa sawa, eh? Uliongezeka, na kila anachokiwaza mwanadamu kilikuwa ni kiovu siku zote, ndivyo ilivyokuwa. Ni kitu gani kinaongelewa hapa? Anasema, notwithstanding the wickedness of the antediluvian world, that age was not, as has often been supposed, an era of ignorance and barbarism. They possessed great physical and mental strength. Pamoja na maovu mengi ambayo yanatajwa wakati huo, mojawapo ilikuwa ni swala la binadamu walikuwa na uwezo wa kula nyama za binadamu wenzao. Damu ilikuwa inamwagika sana, ni vitu ambavyo tumeviruka hapo kuvitaja. Yaani yale majamaa, mojawapo ya kitu kingine cha ziada sema walikuwa na nguvu za kimwili, ukubwa, lakini na nini? Na kiakili. Walikuwa imara sana. Kwa hiyo walikuwa na uwezo tu, yani jamaa linakukamata hapo, linakunyonya damu hapo, na hakuna kukusaidia. Niwaambieni, mkiangalia leo hii, nendeni mkaone matukio ya mauaji yakipostiwa katika mitandao. Nenda kasome comments za watu. Ingekuwa hapa niko mtandao na mimi ningepost, ningesema wale tunaosoma comment tujuane. Yaani unaona vitu vya kutisha vimepostiwa, mauaji mabaya. Nenda kasome comment za watu. Watu wanafanya utani kwenye kifo, wala hawako serious, kawaida kabisa. Na tumezoezeshwa kusikia mauaji ili akili zetu zizoee, tuone ni kitu cha kawaida. Ndio sasa hivi hata ukisikia kwamba kuna mtu kamchinja mke wake hapo, itavuma siku ya kwanza, watasema hey, jamani imetokea, basi inaishia hapo. Na tuna ushahidi mwingi wa watu waliouawa, majirani walikuwepo na wanakuambia tulisikia sauti. Swali, mliposikia sauti anahitaji msaada, mlifanyaje? Wanakuambia tulikuwa tunadhani huenda tu wanapigana, maana huwa wapenzi kuna saa wanapigana. Rahisi, jambo la kawaida kabisa. Nendeni mkaone ikitokea hapo sasa hivi, haya magari ambayo yanapita hapo, ikatokea gari linalipuka hapo, linaanza kuwaka moto, nenda mkaangalie ni kitu gani cha kwanza ambacho kinafanyika. Cha kwanza ni kutoa simu na kubonyeza rekodi. Jamani, yapo hayapo? Hakuna mtu ambaye yuko bize kusema hivi tuwaokoeje wenzetu walioko humo ndani. Watu wako bize kupiga kwa sababu anahitaji awe wa kwanza kutoa ripoti. Nenda angalia Ukraine na Russia wanavyopigana hapo sasa hivi. Acheni hizi propaganda za kwenye mitandao na wanavyosema mataifa makubwa, ni propaganda kwa faida zao, lakini ukweli uliopo ni kwamba damu imemwagika ya kutisha kabisa. Watu wanakufa kama kitu cha kawaida tu. Waulize, mnapigania nini? Ni mipaka. Uhai wa mtu na mipaka ya nchi. Wapi na wapi? Inachukuliwa kawaida kabisa. Lakini ukiendelea zaidi hapa, anaendelea kusema kwamba Ellen White anasema katika uasi mkubwa kuliko wote ilikuwa ni kuchanganya mbegu za binadamu na mnyama, ambazo leo wanasema haiwezekani. Nenda kaangalia. Wakati nilipoanza kufundisha kwa mara ya kwanza, wakati bado ninachunga kule Dar es Salaam, nilipata upinzani mkubwa, nikamwambia hicho kitu hakipo, mkubwa kabisa kabisa kabisa. Lakini waliofuatilia vizuri, nadhani mwaka huu BBC wameprove mambo kama haya. Wamevua samaki watu fulani katika deep sea, Ambaye samaki ana meno ya kondoo kama sijakosea, alafu ana macho kama ya mtu, mchanganyiko wa vitu. Sasa ni kiumbe gani huyu? Wanaoelewa wanasema genetic modification.